Fungua kitabu cha Waebrania ile sura ya 10. Waebrania sura ya 10. Waebrania sura ya 10. Mimi nimeokoka na mpenda Yesu sana. Mungu ameniokoa tena bado kijana mdogo kabisa. Kwa hiyo ninamtumikia Yesu na ninatamani kuona mwisho wangu ule wa mbinguni. Biblia inasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Kuokoka ni kama umeanzisha safari. Sasa katikati ya safari kuna vimbwembwe, kuna vitu ambavyo vinaweza vikakukwaza njiani. Ukivumilia utamwona Bwana. Amina. Kwa hiyo tutajifunza, somo lako ni refu, lakini nitalikata kidogo kwa sababu ya muda, kwa sababu ya muda. Naomba tusome kitabu kile cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 19. Tusome tu mpaka mstari wa 15, lakini kuna mistari ambayo nitaizungumzia hapa, lakini tusome kuanzia 19 mpaka mstari wa 25. Ambaye anaweza kunisomea chapchapu? Hamna.
Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai ipatikanayo katika pazia, yaani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi, na mlishike sana agano la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya nafasi hii ambayo Mungu amenipa. Naomba nisimame mbele ya watu hawa kama Mungu alivyonipa kibali cha kusimama mahali hapa. Nahitaji Roho Mtakatifu, yeye ndio uwe nafasi ya kusema na kila mmoja aliyekuwepo mahali hapa. Ameacha mambo yake nyumbani, ameacha muda wake, amekuja mahali hapa, lengo anataka kusikia. Bwana, kaachilie neema ya neno la uzima, kila mmoja akasikie sawasawa na mapenzi yako. Nasimama kinyume na ufalme wa giza, usipate nafasi kabisa katika neno hili. Bwana, ukasimame mwenyewe na Roho Mtakatifu ukaseme na kila mmoja, na usimpite hata mmoja wapo. Kila mmoja akasikie na kuelewa kile ambacho utakwenda kujifunza wakati huu na dakika chache. Roho Mtakatifu, sema na watu hawa, na jikabidhi kwako, unitumie kama chombo. Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba haya katika jina la Yesu, amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nimesema somo langu ni refu, nitakata kidogo kwa sababu ya muda. Niseme tu kwamba kipindi kile cha taifa la Israeli walikuwa wanatengeneza mahema, walikuwa wanatengeneza mahema ya kukutania. Bwana asifiwe. Walikuwa wanatengeneza mahema ya kukutania. Kila walipokuwa wanafika mahali walikuwa wanatengeneza mahema, na yale mahema yalikuwa yamewekwa kwa namna ambayo Mungu aliwaelekeza. Bwana asifiwe. Kulikuwa na sehemu tatu, kulikuwa na sehemu tatu, kulikuwa na sehemu ya patakatifu patakatifu, palikuwa na sehemu ya katikati na kule ambapo wanakaa watu wengine.
Kwa kule mbele kabisa walikuwa anaenda kuhani tena kwa mwaka mara moja. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa anaenda kwa mwaka mara moja. Kwa hiyo na hapa katikati ndipo walipokuwa wanaabudu na walikuwa wanafanya maombi pale. Ninaelezea kwa ufupi, lakini Mungu wa mbinguni siku nyingine atatupa neema tutaelezana zaidi, lakini walikuwa wanajenga mahema, walikuwa wanafanya ibada kwenye lile hema ambalo Mungu wa mbinguni alikuwa anawaelekeza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usishangae sasa hivi tunajenga makanisa. Makanisa yalianza toka kipindi hicho. Hema ambayo tunazungumzia kipindi cha Agano la Kale, ambayo kipindi cha Musa walikuwa wanatengeneza mahema, ndio sasa sisi tunatengeneza kama hivi makanisa. Bwana asifiwe. Kama hivi tunatengeneza makanisa ni kwa sababu tunaona mwanzilishi aliyokuwa anatengeneza mahema akiwepo Musa akielekezwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na madhabahu ile ilitengenezwa kwa maelekezo kabisa, lakini mimi sitajikita sana huko. Naomba nisimame kwenye mstari wa 23 na mstari wa 24 na wa 25. Tusome mstari wa 23 peke yake kwanza. Rudia tena msomaji.
Na mlishike sana ungamo na tumaini letu
Anasema na mlishike sana ungamo na tumaini letu
lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu.
lisigeuke, Aliyeahidi ni nini? Ni mwaminifu.
Tukaliangalie sisi kwa sisi.
Tukajiangalie sisi kwa sisi. Soma huo mstari wa 23 peke yake kwanza. Tukajiangalie sisi kwa sisi.
Mstari wa 23.
Inatosha huko. Mstari wa 23 tumemaliza. Subiri kwanza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anasema mkaliangalie ungamo lenu, mkaliangalie ungamo lenu, mkaliangalie ungamo lenu. Unajua mtu unapotoka kuokoka, jamani, tunapotoka kuokoka si tunaapa mbele za Bwana, si ndio? Tunaungama, tunasema Mungu, kuanzia leo ninataka nikufuate wewe. Kuanzia leo ninaacha mambo ya nyuma, sitayarudia tena. Kwa hiyo lile ni ungamo, tunaungama, tunaapa, tunakubaliana, tunafanyana maagano na nani? Na Mungu. Bwana asifiwe. Tunafanya maagano na Mungu, tunasema mimi Bwana leo nimetambua kwamba nimeona huku niliko sio kuzuri, na huku niliko ninakuuzi wewe. Nimeona kwamba nije kwako na nimeona kwamba nikufuate wewe. Kuanzia leo naomba unipokee. Kuanzia leo nitaacha mambo yangu yote ya nyuma, naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha nini? Cha hukumu, niandike kwenye kitabu cha nini? Cha uzima. Unasema pale, unapatana na nani? Na Mungu wako, si ndio? Sasa anasema mlikumbuke nini? Ungamo lenu, ungamo lenu. Wakati unaungama, wakati unasema mimi sasa nimetambua mimi huko niliko siko. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema kumbuka ungamo lenu, kumbuka. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu hawakumbuki makubaliano ya wewe na nani? Na Mungu wako, hawakumbuki. Ndio maana unafika mahali yuko rahisi hata kurudi nyuma, yuko rahisi hata kufanya chochote, kwa sababu hakumbuki makubaliano. Bwana Yesu apewe sifa. Hakumbuki manini? Makubaliano. Makubaliano ni kama umeenda kufanya kazi kwa mtu, anakwambia kwamba mimi nataka ufanye kazi mahali hapa, mshahara ni 200,000 na ninataka ufanye hii kazi, unakuwa unafanya kazi kwa unakuwa unafika hapa saa 2 asubuhi na unatoka hapa saa 10 jioni, si ndio makubaliano? Alafu na wewe unaandikishana pale, unaweka sahihi hayo makubaliano, unaweka sahihi kwamba mimi nitakuwa nafika saa 2 na huo saa 10 nitakuwa nafanyaje? Ninatoka na mshahara wangu nimekubali huo, nitakuwa napokea, nimekubali kuupokea huo, na ndio maana naamua kuja kufanya nini? Kazi. Sasa inapofika mahali inaonekana unachelewa, bosi anakuuliza vipi, mbona unachelewa? Si tulikubaliana saa 2? Bwana asifiwe. Si tulikubaliana saa 2? Mbona unachelewa? No, sasa au wakati ukifika jioni saa 10 mliokubaliana, anakuchelewesha mpaka saa 12. Sasa bosi, tulikubaliana saa 12, saa 10, leo hii mbona unanitoa saa 12? Bwana asifiwe. Na tulikubaliana unalipa 200,000, mbona unanipa 150,000? Si ndio? Sasa inapofika mahali unaanza kusema jamani, sisi tukubaliana hivi.
Alafu tena inakuwaje? Mbona kuna mabadiliko? Bwana Yesu apewe sifa. Ndipo na Yesu wakati tunapokwenda kwa Yesu tuna makubaliano, tuna makubaliano, tunakubaliana kwamba mimi nitahakikisha ninakwenda na wewe, sitakuacha, na nitahakikisha mambo yangu ya nyuma ambayo nilikuwa nayafanya niyaacha yote. Bwana Yesu apewe sifa. Ndipo hapo nasema kwamba kumbuka nini? Ungamo lenu, kumbuka patano lenu. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbuka nini? Patano, mapatano. Anasema ukumbuke kama ulipatana na ulisema kabisa, ukasema mimi Bwana sitarudi nyuma, mimi sitaenda kunywa pombe tena, mimi sitaenda kufanya ujinga wa ajabu ajabu, sitafanya. Kwa unasema mbele za Mungu, unaapa kabisa. Sasa anasema kumbuka ungamo lenu. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbuka ungamo lenu. Kwa hiyo ipo changamoto ya kusahau, ipo changamoto. Mtu yote anayerudi nyuma, maana yake amesahau makubaliano. Mtu yote anarudi tena anaanza kutukana matusi, maana yake amevunja nini? Makubaliano. Bwana Yesu apewe sifa. Amevunja makubaliano. Maana yake wewe kama umekubaliana na Yesu, Yesu anaangalia, anasema anaangalia makubaliano yale, mwenzio anakumbuka sana. Yesu anakumbuka na ulivyokuwa na anakumbuka vizuri sana, lakini wewe ujitahidi na wewe kufanyaje? Kukumbuka makubaliano. Ukikumbuka hivyo hautaweza kufanyaje? Kurudi nyuma. Hautaweza tena kufanyaje? Kufanya tofauti. Lazima utahesabu yale makubaliano, na maanake kama usipotunza makubaliano, maanake hata malipo yanakuwa hayapo. Bwana Yesu apewe sifa. Naanza kusema malipo ya namna gani? Yesu akiona unavunja mapatano, yeye huwa anakaa pembeni. Akikaa pembeni, anakuja yule mwenye makucha marefu yule, anaanza kudandia. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio unaanza kusema kifua si nini na nini, kimekwenda kimerudi. Kwa sababu nini? Yesu anakaa pembeni kwa sababu amevunja makubaliano, na wakikaa pembeni, maanake ulinzi haupo. Bwana Yesu apewe sifa. Haupo. Soma mstari wa 24.
Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri.
Anasema tukaangaliane sisi kwa sisi. No, tukaangaliane sisi kwa sisi, halafu tukafanyaje? Tukahimizane katika nini? Katika upendo. Bwana Yesu apewe sifa. Tukaangaliane sisi kwa sisi. Baada ya kukubali mapatano, tunapopatana na Yesu, kinachofuata sasa na sisi sote tuanze kuangaliana, kukumbushana, naona kuhimizana. Bwana Yesu apewe sifa. Natakiwa tuhimizane. Swala la kuhimizana kwa mujibu wa ile andiko halimuhusu mchungaji peke yake, linatuhusu sisi sote. Ina maana tuhimizane sisi kwa sisi, tuhimizane kwa habari ya nini? Kwa habari ya kutunza makubaliano, kwa habari ya kutunza nini? Makubaliano. Kuna mwingine anaweza akajisahau, lakini wewe ukiona amejisahau, muhimize, mwambie makubaliano yetu yako hivi, maana makubaliano yetu tunakubaliana wote, mimi nimekubaliana mimi na wewe uliokubaliana na wewe, na kila mmoja makubaliano yamefanana. Bwana asifiwe. Yamefanyaje? Yamefanana, hayajatofautiana. Kama wewe ulisema mimi kuanzia leo nataka nikufuate wewe, na mimi nilisema hivyo hivyo. Sasa tuhimizane, tuhimizane katika nini? Katika upendo. Ukimwona mwenzako anasimama na msichana usiku saa 2 saa 3, mwambie wewe mnavunja patano. Bwana asifiwe. Unavunja patano tu, haitakiwi hiyo, unaleta sitafahamu. Bwana asifiwe. Unaleta sitafahamu, sio vizuri kusimama na msichana usiku, majira haya sio mazuri. Unamuhimiza, unamwambia ndugu, hapo sio mahali pake. Hapo mchungaji wakati mwingine asimuone, wewe ukamuona, muhimize, mwambie hapo toka, toka. Unavunja patano. Bwana Yesu apewe sifa. Maanake watu wakikuona mazingira yale wanaanza kusema mbona na walokole wanafanya hivi, wanaanza kujiuliza mbona tuko sawa tu. Bwana Yesu apewe sifa. Mbona tuko sawa tu? Kwa hiyo inatakiwa tuhimizane, Tuhimizane, kwa sababu nyakati tulizonazo ni nyakati za uovu. Kama tusipohimizana, tutajikuta tayari tunavunja patano na Kristo. Naona. Kwa hiyo kama unampenda mwenzako na kama unajua ungamo letu ni moja, usisite kumuhimiza mwenzako, usisite kumwelewesha mwenzako, usisite kumfundisha, usisite kumwelewesha kwa habari ya kuhimizana, maana ufalme wa mbinguni tunahimizana kwa njia ya sisi wenyewe kwa sisi wenyewe. Anasema tuhimizane katika hali ya nini? Ya upendo. Kama unampenda mwenzako, huwezi kumwacha mwenzako anaenda mahali pabaya. Bwana asifiwe. Huwezi kumwacha mwenzako aende mahali pabaya. Utakubali, utafanya huko, unakubali kubeba lawama. Upendo uko tayari atakubeba lawama ili kusudi mnusuru mwenzako asije akahama kwenye makubaliano na Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tuhimizane. Bwana Yesu apewe sifa. Tuhimizane kwenye habari ya ufalme wa mbinguni, natakiwa tuhimizane kweli kweli, sio masiara. Tuhimizane. Tukimwona akienda mtu kijiweni kwa wokovu unapatikanaga nyumbani na kule kijiweni kwenye kazi kule ndio wokovu ndio uliko kwenye kule. Kule makubaliano ndio yanatakiwa yazingatiwe kule. Kanisani hapa mtu anaweza kaonyesha unyenyekevu mzuri sana, lakini akishatoka hapo anaweza akajikuta anaingia kwenye kuvunja makubaliano. Kwa hiyo ninaomba sana tunapokutana huko tuangaliane sisi kwa sisi, tuhimizane sisi kwa sisi, maana nyakati tulizonazo hasio za masiara. Tunatakiwa tulindane kweli kweli, na kila mmoja anamtakiwa mwangalie mwenzake. Bwana Yesu apewe sifa. Amwangalie mwenzake. Tusome mstari wa 25.
Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Bwana Yesu apewe sifa. Anasema msiache kufanyaje? Kukusanyika kama ilivyokuwa desturi za watu wengine. Nimesema kidogo kwa habari ya kwamba wakati wana Musa alikuwa wanatengeneza mahema, maana yake yale mahema yalikuwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kukutanika. Bwana Yesu apewe sifa. Ilikuwa ni kwa ajili ya kukutanika. Kwa hiyo anasema msiache kukutanika kama ilivyokuwa desturi za wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hapo ndio kwenye changamoto pia. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo kuna changamoto nyingi sana. Watu wengi waliokuwepo unakuta changamoto sana. Matokeo yake unajikuta anaacha pembeni masuala ya kukutanika. Masuala ya kukutanika ndio yanatufanya tudumu kwenye nini? Kwenye patano. Kwenye eneo la kukutanika ndiko tunapokumbushana kwa habari ya kutunza nini? Makubaliano yetu na Yesu. Sasa tusipozingatia hilo itakuwa ni changamoto kwetu, kwa sababu hapa ndipo tunapokumbushana, ndipo tunapohimizana, ndipo tunapoonyana. Bwana asifiwe. Sasa unapoacha ibada, unapoacha kukusanyika, maana yake unatafuta mambo mengine. Naona hapo tayari hapo wewe kuvunja mapatano inakuwa ni rahisi sana, kwa sababu umeacha kukutanika. Na changamoto ya wapendwa au watu wa Mungu imekuwa ni changamoto. Siku ya Jumapili atajitahidi sana kuja kwenye ibada, lakini siku ya Jumaa ngapi? Juma hapo mnaabudu siku ngapi? Siku ya Jumanne, Jumatano na Ijumaa. Sasa hiyo ndio kasheshe. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio kasheshe. Utamwona mchungaji na mama mchungaji labda na mzee wa kanisa hapo na mama mmoja sunani, basi ukimuuliza mwingine nilikuwa busy. Bwana Yesu apewe sifa. Ukimuuliza mwingine kulikuwa na dharura. Dharura kila siku. Hiyo dharura kila siku jamani. Bwana asifiwe. Dharura kila siku. Yaani hapo unaweza ukasema mimi niko vizuri, lakini ujue kwamba bila kukutana hatuwezi tukasimama vizuri. Kwenye kukutana tunakumbushana ili ile patano lidumu kama vile tulivyokubaliana, lakini kama hatukutani itakuwa ni changamoto. Na sisi tunastahimili, tunaweza kusimama, tunaweza kusonga mbele. Kinachotufanya tufike mahali tuweze kusimama vizuri ni kukutana. Hatuna namna nyingine, ni kukutana ndio kunatufanya tuweze kuunda nini? Makubaliano. Kukutana kunatusababisha tusimame na Yesu wetu.
Kukutana kunatusababisha tujifunze kitu fulani. Kuna mahali labda ulikuwa huombi vizuri, utajifunza kuomba vizuri. Kuna mahali labda ulikuwa unapitia jaribu fulani, ukifika kwenye nyumba ya ibada unashangaa, unaona lile jaribu, unaelekezwa kwa habari ya kushinda lile jaribu. Lakini ukiwa uko nyumbani, jaribu lako linakuwa la kwako. Bwana asifiwe. Jaribu lako linakuwa la kwako mwenyewe, matokeo yako linakulemea, halafu unakosa namna kunani, unashangaa unaenda kwa mganga wa kienyeji. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingine unaanza kusema ngoja nijiongeze. Kuna watu wanasema nilikuwa nimejiongeza. Ujiongeze shauri lako. Bwana Yesu apewe sifa. Unapojiongeza Yesu anakaa pembeni. Yesu hajiongeza. Bwana asifiwe. Yesu anabaki kwenye patano. Yesu anabaki kwenye makubaliano. Wewe unapojiongeza Yesu anasema hapa jiongeze. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ninaomba tujitahidi kufanyaje? Kukutanika. Kukutanika ndio mpango ambao unatufanya sisi tukue kiroho, unatufanya tujue kwamba hapa sio mahali pake, hapa ninapotea, hapa natakiwa nisimame hivi, hapa nimepungua nguvu, natakiwa nijiongeze. Vinginevyo utajikuta uko vile vile na unajikuta dhambi unaendelea kuzifanya kwa sababu hukutaniki na wenzako. Hapa ndipo tunapokumbushana kwa habari ya ufalme wa mbinguni. Hapa ndipo sisi kueleweshana, bwana ndugu, hapa moja mbili tatu. Kwa hiyo una hata wakati mwingine unaweza usijue Mungu, utendaji wa Mungu utaujua ukija kwenye kukutana. Bwana asifiwe. Anasema muonyane, tunaonyana tukiwa hapa. Bwana asifiwe. Tukiwa hapa pia ni fursa ya kufanyaje? Ya kuonyana. Hata hivi ninaposimama hapa, ninaposema haya maneno, maana yake tunaonyana. Bwana asifiwe. Yaani ninapozungumza hili neno, maana yake tunaonyana kwa habari ya safari ya mbinguni, kwa habari ya mapatano yetu. Tuna hapa tunaonyana kwamba lazima tusiache kufanyaje? Kukutanika kama ilivyokuwa desturi za watu wengine. Hapa tunafanyaje? Tunaonyana. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaonyana. Kwa hiyo ninaomba tujitahidi kukutana, yaani tujitahidi kabisa. Unajua katika kuja kwenye ibada sio kana kwamba huna kazi. Bwana asifiwe. Kuna watu wengine wanafikiri kwamba huyu mtu amekosa kazi, anayekuja kila siku kwenye ibada amekosa kazi, hana kazi. Hapana, ni kujikana. Unasema mimi sasa ninaacha kazi hii, naenda kanisani nikasikia angalau masaa 2 nimsikie Mungu anasema nini, halafu nitarudi kuendelea na kazi yangu. Kwa hiyo ile ndio usifikiri kwamba ni rahisi rahisi kwamba unaenda kanisani kwa sababu umekosa kazi. Hapana, hata nikikaa nyumbani nikasikia story inakuwa bado kwangu ni furaha kwangu, lakini inapofika wakati wa ibada natakiwa uache kufanya chochote kile ambacho natakiwa kuacha, acha, njoo kwenye ibada, utamwona Bwana, atasema na wewe, hata kuacha utoke vile vile, na Mungu wa mbinguni atafanya jambo jipya juu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kipindi mimi nilikuwa nafanya biashara ya duka, nilikuwa nafunga siku ile, siku ya ibada nafunga na kwenda kanisani. Nikienda kanisani najikuta nikirudi wateja wanafanyaje? Wananitukana, wanasema wewe acha mambo yako, wewe unapoteza hela. Unakuta wanakusubiria wakati mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wakati mwingine ninapotaka kutoka ndio wateja wanaongezeka. Bwana asifiwe. Ninapotaka kutoka wateja walikuwa wanataka kuongezeka, na wakati mwingine unajikuta unaweza kushinda hata kutoka kwa sababu wanafanyaje? Wanaendelea kuja kipindi kile ambacho unataka kutoka. Lakini Mungu ukisipojikana pale huwezi kufanyaje? Huwezi kutoka. Usipojikana huwezi kutoka, lakini ukijikana unatoka. Na ukiwa una uwezo wa kujikana, shetani hawezi kuchukua hiyo nafasi. Bwana Yesu apewe sifa. Hawezi kuchukua hiyo nafasi, matokeo yake atafanyaje? Atakuacha tu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo naomba tunapokuja kukutanika, tunakutanika kwa malengo ya kufundishana, kwa malengo ya kuonyana, kwa malengo ya kuhimizana kwa habari ya safari ya mbinguni, kwa habari ya kutunza mapatano yetu na Yesu. Kwa hiyo tunakutanika kwa sababu ya kutunza mapatano yetu na Yesu. Kwa hiyo ninaomba tujitahidi sana kukutanika. Kukutanika ndio muhimili mkubwa kwa mtu aliyeokoka. Bwana asifiwe. Yaani huo ndio muhimili mkubwa. Yaani wewe kama ukiwa mtu ambaye hufiki kwenye ibada, tunahesabu huyu mtu anakaribia kufa. Na wakati mwingine sio anakaribia, hapa nimeongea kwa kupunguza, lakini anakuwa amefanyaje? Amekufa. Bwana asifiwe.
Kwa sababu gani? Hiki ni chakula cha rohoni. Unapo jamani, ukiwa huli chakula cha kimwili siku mbili tatu hivi unaweza kuwa mzima. Bwana asifiwe. Kama huli chakula kile cha kimwili tu ambacho tunatakiwa ule asubuhi, mchana, jioni na kesho, hivyo hivyo, ukifanya hivyo wiki nzima utakuwa salama. So unaanza kutembea, unaanza kutambaa chini, matokeo yake unapotea. Sasa na vile vile na roho yetu inahitaji kula chakula. Sasa kama huzuri ibada utakuwa salama wewe? Bwana asifiwe. Hawezi kuwa salama siku zote. Wewe unakuwa ni mtu ambaye unakuwa tayari unakuta uko hoi hoi. Mchungaji kama mtu ahudhurii ibada, yani mchungaji ana kazi kweli kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima anakuwa na kazi kila wakati, maombi yanaelekea kwake kila wakati, anatakiwa mtembelee kila wakati, aseme naye kila wakati, kwa sababu huyu mtu afiki kanisani, utafanyaje? Inabidi sasa na mchungaji inabidi ujiongeze. Bwana Yesu apewe sifa. Maana huyu mtu kama hali haji kanisani, maana yake chakula hali. Sasa kama hali atakuwa salama? Hawezi kuwa salama. Kwa hiyo niombe tujitahidi kukutana. Ibada za watu waliookoka ni za katikati ya wiki. Jumapili wanakuja hata wachawi, walevi wanakuja kwenye ibada, lakini sisi tuliokoka tunakuja ibada za katikati, ndipo unajua kwamba huyu kweli ameamua kumpata Yesu kweli kweli. Lakini ibada za Jumapili hizi ni ibada hizi za watu wote. Hakuna mtu asiyemjua Mungu anasema leo Jumapili naenda kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi niishie hapo, niseme Mungu awabariki kwa ujumbe mfupi huu. Naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe huu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watu hawa. Sante kwa ajili ya maneno haya ambayo nimesema, umenipa kibali cha kuzungumza. Baba, naomba yasitoke kwa kila mmoja wetu, yakaandikwe kwenye kibao cha moyo, yakazungumze na kila mmoja, yakafanyike kila siku kumkumbusha pale anapokuwa anaacha kusimama kwenye nafasi yake. Mungu, naomba sana ili neno lisitoke hata mojawapo, likadumu katikati ya kila mmoja, likatembee akatembee pamoja nalo, likamkumbushe mahali ambapo anataka kupotea, likamkumbushe na kusema naye na kumrudisha kwenye mstari. Baba, naliweka neno hili mikononi mwako, na Mungu nami najiweka mikononi mwako. Naomba libariki neno hili lipate kibali, na kwa kila mmoja aliyolisikia likatende kazi siku zote za maisha yake. Ni katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ninaomba na kushukuru, amen.